Wayambaghi lilmuslim, na inampasa kwa Muislamu, fi lailatil qadri, katika usiku wa cheo, an yukthira min alistighfar, afanye wingi wa kumuomba msamaha Allah jalla fi ula, wala siyaman, na hasa hasa biqaulin, atumie maneno haya katika kumuomba Allah jalla fi ula, Allahumma innaka, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe, afuwun, wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi kiumbe chako dhaifu. Ndani ya usiku huo haya maneno ya kariri kwenye nini? Kwenye ulimi wako. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah. Anazungumza na mumewe hapa mama Aisha radhiyallahu anha, araaita in alimtu aya lailatin lailatul qadri, mume wangu, ewe mtume wa Allah, waonaje mimi mke wako Aisha, lau nitaufahamu usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, niseme nini ya Rasulullah? Huyo ni mama Aisha radhiallahu anha, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma aqulu fiha, niseme nini ndani ya usiku huo kama nimejua huu ndio usiku wa cheo wa Lailatul Qadri? Qala, Mtume akasema, quli, sema mke wangu Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe Allah unapenda kusamehe, nisamehe mimi mja wako. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3513. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4423. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ijtahidu fi hadhihi al-ashri al-awakhir Ramadhana, jitahidini katika hili kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, bil ibadati, kwa ajili ya kufanya ibada. Waltamisu fiha lailatal qadri, na mutafute ndani ya usiku huo, na mutafute ndani ya kumi hilo la mwisho katika Ramadhan, mutafute usiku wa cheo. Tusikae tukalala. Leo inasikitisha, leo inastaajabisha, usiku wa Ramadhan unakuwa hauna tofauti na usiku wa miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhan, bali ndani ya usiku wa Ramadhan watu ndio wamepata golden chance, fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu. Wanacheza cards, wanacheza karata zile, wanaangalia mijimuvi mbalimbali, wanafanya mambo ya kijinga ya kipuuzi mbalimbali. Ikhwata al-iman, siku za Ramadhan hazifanani na siku za miezi mingine. Umepata hii nafasi ndugu yangu, usiichezee. Hivi uliwahi kujiuliza ni wangapi kabla ya Ramadhan walikuwa wanalia wakimwambia Allah, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mola wetu mlezi, tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lakini Allah kwa hikima yake, Allah kwa utashi wake akasema, nyinyi hamfai kufika Ramadhan. Mimi na wewe tumebahatika kuupata Ramadhan. Haimaanishi ya kwamba ni wajanja, hatumaanishi ya kwamba tuna nguvu ya jamaa. Hii ni mipango ya Allah na yeye ameifanya kwa hikima yake. Kwa nini nafasi ya dhahabu kama hii unaipoteza? Hivi nikuulize ndugu yangu katika imani, una uhakika hii Ramadhani utaimaliza wewe? Kwani ni wangapi ambao wameanza kufunga Ramadhani Mtu hajaumwa, mtu ametoka kwenye ibada ya tarawih, amefika nyumbani amepumzika, anamwambia mkewe utaniamsha wakati wa daku. Mke anapasha moto chakula, anakuja kumwamsha mumewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuache kasumba na ujinga ya kwamba anayekufa ni sharti aumwe. Wangapi wanakufa hawaumwi? Mtu anatembea barabarani, kizunzi tu kinamvaa, anaanguka, watu wanamsaidia, wanamkimbiza kwenye dispensary fulani, kwenye hospitali fulani. Wallahi, daktari akichukua vipimo anawaambia huyu alikufa tangu wakati ule alipoanguka. Una hakika utaimaliza Ramadhani? Ama una uhakika ya kwamba Ramadhani ya mwakani nitaipata, ndiyo nitumie kwa Allah, nirudi kwa Allah, wacha Ramadhani hii nile raha, nile starehe? Huu ni upumbavu na ujinga. Tumia nafasi yako wakati ule umepewa nafasi na Allah jalla fi'ala. Allahumma ballighna lailatal qadri, Mwenyezi Mungu tufikishe usiku wa cheo. Waja'alna fiha min alfaizin, na utujalie umma wako tuwe ni miongoni mwa wale ambao watafanikiwa na kufaulu kuupata usiku wa cheo insha Allah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Hii Ramadhani iwe ni sababu na chanzo, iwe ni madrasa, iwe ni chuo ya kutubadilisha yale maovu ambayo tulikuwa nayo kwenye kipindi cha nyuma. Ikhwata al-iman, naihusia nafsi yangu na nafsi zenu, tupambane kwenye kumi la mwisho kwa ajili ya kuutafuta usiku wa cheo. Ukibahatika ni sawasawa na ibada ya miaka 83. Ama hautaki kusamehewa dhambi zako? Hautaki kupewa ofa ya ibada? Leo maal asafi shadid, zinapotokea ofa mbalimbali za laptop, ofa za simu, ofa za magari, watu wanapambana kujaa kwenye mayadi ya magari, kwenye maduka ya simu, watu wanakwenda kununua simu. Kwa sababu gani? Simu inayouzwa 120,000, ofa imekuja inauzwa 50,000. Jamaa hata kama hana, lakini ilikuwa ni ndoto yake kama anavyosema kuimiliki simu ya aina hiyo, anakwenda kukopa shekhe akanunue hiyo simu. Ikhwata al-iman, kumbuka huu umri ambao mimi na wewe tupo ndani yake. Hii ni dhamana. Kifo kiko karibu zaidi na sisi kuliko maisha yetu.